Na Allah hakukataza kutumia asbabu, lakini tengeneza yakini kwa Allah, sio kwa dawa au kwa dokta. Swali raka mbili kabla hujakwenda hospitali. Tanguliza raka mbili kabla hujamkimbiza mke wako hospitali. Mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala kabla hujakwenda kupasuliwa. Huko tunapotafuta makazi, wanakuambia bila mchongo mtu aliye juu hupati kazi, si ndio? Yakini zimetengenezeka katika jamii. Yaani wanakuambia soma usomavyo shekhe, lakini kama hujarekebisha huko connection katika watu wa juu upati kitu, si ndio? Fikira za watu zipo huko kwamba bila watu hatufiki kupata hayo tunayotaka kupata, kupata wadhifa, kupata nafasi, mpaka mtu afanye uchawa kwa mtu. Fanaudhu billahi min dhalik. Hem, jifunze kwa nabii huyu Musa, akafukuzwa na Firaun alivyofuatwa na huyu bana. Unajua Firaun anakutafuta, anakutafuta, yatamiruna Musa. Hii ni dua akiwa katika kundi la madhalimu, kamwelekea Allah, kafika huko hana alichobeba katika hayo ya akiba, si mali, si nguo, si makazi, anamwelekea Allah, rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir, anamwelekea Allah biftikari, kwa kunyenyekea, kwa kukosa kwamba hamna isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamjibia mzee, anamwambia baada ya kuitwa kwa mzee, la takhaf najauta min alqaumi dhalimi, kwanza ushawaepuka hao madhalimu. Jambo la pili baada ya hapo, katika hao mabinti wawili, ya abati stajirhu, akapata ujira. La tatu, inni uridu an unkihaka ihda ibnataya hataini, akapata mke. Na haya ndiyo maisha, mali kapata, mke kapata, na utulivu anao tayari. Unapotiwa hofu na watu, ima kimaendeleo yako, kazini kwako, nyumbani kwako, anta maa Allah, we unaye Allah.